Meneja, kuna kitu ambacho tumeona kutoka kwa Rayvanny akilalamikia waandaji wa tuzo za Tanzania Music Awards haswa katika kipengele cha msanii bora wa mwaka ambapo Rayvanny hayupo, yuko Diamond, yuko Harmonize, yuko Alikiba, yuko MARIOO, yuko na Jay Melody. Kwa maana hiyo kwamba uliona ama unaona kabisa Rayvanny anastahili kuweza kuwepo katika hicho kipengele, na je, kama hastahili alitakiwa kukaa katika kipengele gani? Na unavyoona kwa waandaji wa tuzo kuandaa ile A-list ya wasanii wale ni sahihi ama wamekosea pia?
Waandaaji wa tuzo zinaitwa nini?
TMA, Tanzania Music Awards.
TMA. TMA. Kwanza nimeona safari wameleta watu wenye busara kidogo, na hata makosa ya mwaka jana tofauti na mwaka huu. Kwa upande wa kwangu mimi Dingano, mzee wa buku milionea. Rayvanny mwanangu wa faida sana. Fans wake mkubwa sana. Lakini kwa hichi kidogo atuache.
Kwamba
Kwa msanii bora wa kiume wa Bongo Flava, si ndio? Rayvanny anatakiwa tuache. Sio kwa ubaya. Na imtoi kama yeye sio msanii mkubwa, na imtoi kama yeye sio msanii bora. Hapana. Rayvanny anabitia. Sawa? Kwa hiyo hatuwezi kumtoa kwenye mfumo wetu wa wasanii. Sawa, anabitia Rayvanny. Ndio tupate ulo. Sasa leo ile Rayvanny anaposema au anavogushi kwamba hajapendezewa na category ambazo zimepangwa pale. Haya, okay, tuje kwenye point ya msingi. Tuje kwenye mada. Sawa. Hit ya Rayvanny mwaka jana ilikuwa ni hit gani?
Mwaka jana Forever, Forever.
Mwaka jana. Mwaka juzi Mtetema. Forever. Forever sio hit. Tunapozungumzia hit unaelewa hit song.
Yeye ndo anasema kwamba Forever, Tongoze, Mtemba na Diamond.
Forever.
Na zingine kazitaja pia.
Forever sio hit. Mtongoze sio hit song. Unaelewa maana hit song? Hit song, solo hearts. Hit song, solo hearts.
Yaani uko peke yako.
Diamond katoa ngoma hapa kwa Masava. Ni ngoma mzuri, imefanya kazi vizuri, sawa. Lakini tukija kwenye point ya msingi, sio solo hearts. Maana yake ametumia nguvu zingine za watu wengine au ushawishi wa watu wengine. Japo kwamba ngoma imefika mbali. Umeelewa? Sasa okay, chukua hilo nini mnafanya hapa? Nyimbo gani?
Tongoze, Forever.
Mtongoze, chukua haya. Achukua Forever, chukua na Mtongoze. Alafu chukua Single Again weka. Unajua kuna vitu vingine lazima tuambie mashabiki ukweli.
Yeah.
Sawa, top level. Chukua Nitongoze, chukua na hiyo nini hiyo. Zote chukua zote. Play pale. Hapo chukua Single Again weka. Yaani kama kweli wewe unajua muziki. Na kama kweli mwanaharakati wa muziki. Na kama kweli unapindua muziki kama mchele. Single Again lazima ichukue. Hata uichukue show pale ya Diamond. Chukua na yoyote ya Diamond. Hata chukua ngoma. Diamond sema kategori mbili. Nyimbo mbili amewekwa. Chukua zile ngoma zote mbili zile pale. Chukua na Harmonize Single Again. Play pale. Wewe unaenda wapi? Lazima tuambiane ukweli. Hatuongei kwa sababu ni team, no. Mimi huwaga ninaongea ukweli kwenye music. Mimi siangalii utajiri wa mtu. Mimi naangalia music. Sawa? Rayvanny kafanya kitu gani 2024? MARIOO hit song yake unajua?
Au ni hakuna matata zipo.
MARIOO hana hit song ya 2023 zaidi ya 3 4. Hit song, hit song. Hit song. Solo arts. You know what I'm saying? Ngoma zikapita zikapenya. Na ndo mwanamuziki ambaye kidogo naweza nikasema anaweza kukaa na Harmonize. Akaa naye sharp kidogo. Anakuja kwenye nyayo za Harmonize kidogo, kidogo.
Hapo ni kidogo.
Kidogo.
Lakini sio sana.
Sio sana.
Sasa kati
Baba Harmonize wewe dude lingine babu.
kitu jeusi.
Oya. Kwa hiyo mimi ukinichukulia hapo shu sumu hakuna, kuna shu, kuna sumu, kuna Single Again, alafu na nitasema sijui, lakini nitasema kama kitu kama hicho nimeona pale.
Kuna mahaba sawa Jilelo. Sio sawa.
Sawa. Sawa, ni ngoma mwaka juzi, sio mwaka jana. Unaona sawa?
Ndio imewekwa pale sawa.
Umeelewa sijui? Chukua hizi ngoma zao zote. Alikiba, please, wewe legend brother wangu. Tafadhali, kwa ninapotoa ufafanuo wewe nakuweka pembeni kidogo. Tumchukua hapo Diamond, tumchukua hapo MARIOO, tumchukua hapo Rayvanny. Wa play ngoma zao zote na kuwa play Single Again.
Hivi hiyo tuzo inaenda. Unaenda wapi? Hapo hiyo Single Again hatumtaki South Africa tumemshirikisha. Wewe kavu kavu yenyewe ile kapela hiyo.
Bad bad.
But wenyewe Single Again solo artist amelalamika mwenyewe mle mwamba mpaka maliza. Unajua beat kapiga nani? Single Again.
Big boy.
Eh? Una akili wewe.
So big boy yo.
B-boy ana uwezo wa kumpeleka Harmonize kimataifa vile. B-boy anampeleka Harmonize ndani hapa hapa.
Amepiga nani?
Harmonize akitendwa anamtafuta B-boy ndio anamuweza.
Yule amepiga nani?
Wale mabukulu mamna, mabukululu, mabukubuku, mabukulu wale wa Msumbiji wanaitwaje wale? Alemba nao Harmonize ngoma fulani.
Wale mayabu kusi.
Yabu waitwaje na wale? Ndio amepiga ile Free Boy.
So big boy yule.
B-boy Harmonize akitendwa na nani ndio? Eh. Umeelewa sijui? Na B-boy mtamu. Harmonize akilalamika, anamuwezaga sana.
Akitenda na nani?
Akitendwa tu nao anatendwa katendaga na watu wake. Posho Queen kama hivyo Posho Queen. Akaenda nao ingia ambao mwacha acha, unajua katika mapenzi kidogo lazima unajua lazima mgongane gongane.
Ups and down.
Na yeye kwa mkigongana kidogo mama anakimbia studio. Ah, huyo ndo B-boy unamkuta yuko tayari. Anakwambia beat hapa ndugu yangu ingiza. Wanawezana wale. Harmonize akitendwa, ah, B-boy mtamu sana. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku tusifananishe Single Again na majimbo yao ya kusamba. Yaani when we enjoy ndio iko na category enjoy. Single Again haijatikiswa hata mtandaoni kwamba wamesample, amekopi, kapigwa simu, kafanya nini, kafanya nini. Single Again yaani imepepea yenyewe kama mafuta ya kulainishi. Unaona? Yaani imeenda yenye shwa hadi Asia dunia. Haya majimbo mara yametolewa, yamerudishwa. Mmefungiwa, hamjafungiwa. Mmetoa pesa mpaka mlipe madeni ya watu sangapi? Single Again imefungiwa.
Okay manager, kwa maana hiyo kwamba msanii kama Rayvanny kuilalamikia taasisi ya,
Rayvanny kulalamika ni haki yake, si anataka haki yake. Sawa, ameona iko sawa. Sawa, lazima alalamike. Lakini kwa sisi mafansi, Rayvanny fanya kazi, sio kwamba msanii mbaya, hapana. Una BT blaza.
yani nazungumzia kwamba msanii kulalamika kuwepo katika tuzo inaashiria nini?
Kulalamika maana yake inaashiria kwamba uwezo wake mdogo. Wewe mnaweza umesema analalamika kwenye tuzo. Kwani si mwaka wa tatu anatoka, mwaka wa tatu kwa bluza tena. Mwaka wa kwanza msanii wa kiume bora yeye. Wa pili yeye mwaka jana. Na mwaka wa bluza tena. Single Again. Hiyo haichomoki. Kwanza YouTube, Boomplay, nini Spotify sio wenyewe mnasema? Shanisha.
Spotify, Shazam,
Spotify na nini Shazam? Shazam na nini nyingine ile?
yeah.
Ile nyingine ile.
YouTube, ya Apple Music, Boomplay, Audiomack,
Sijui huko kuna Apple Music na Boomplay. Kote huko Single Again mwa bluza wote hao. Hivyo ndio vigezo ambavyo sisi na tuzo inakuja kwenye game. Vigezo hivyo peke yake vinatosha. Vinasema stream nini stream?
Stream.
Stream. Anaongoza nani? Kuanzia YouTube, Boomplay, Apple, wapi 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 hadi Nyanya huko. Anaongoza nani? Baada ya Apple kuna Nyanya, kuna Tango. Kote kanaongoza Harmonize.
Bado
Tuzo inakuja Konde Gang. Wewe chukua hichi.
tuzo
Tuzo inakuja Konde Gang. Na akichukua njoo.
na asipochukua
Kuna vigezo. Wow. Asipochukua save vizuri.
na save
Inakuja Konde Gang aka Vitamin Music tuzo. Haiendi uchafuni, haiendi next level, haiendi kwa Badi, haiendi kwa ya.